La shikeli. Katika mfano tulioutoa wa kupiga kafara katika shikeli, tulisema nyumba ya saba iliingia shikeli ya inkisi, halafu nyumba ya tisa ambayo ilikuwa ni tatu kutokea kwenye nyumba ya saba iliingia shikeli ya qabdun dakhila. Sawa eh? Tukasema hapa kikwazo ni nini? Ni nyumba ambayo ni nyumba kuu, ambayo ni nyumba ya swali, ambayo aliingia inkisi. Tukasema hii swali letu kwa mfano tuliotoa huyu mtu, je, hii ndoa itatimia? Tukapata kwamba mwanzo kutakuwa na matatizo, sawa, kunako kutimia hili jambo, lakini shahidi anasema litatimia, ila swali linatuambia mwanzo kutakuwa na tatizo. Kumbe sasa tunatakiwa tupige hii huku mwanzo huku ambapo kumeingia shikeli mbaya. Tumeshakubaliana kwamba kafara inapigwa kwenye shikeli mbaya. Sasa hii shikeli ya inkisi kule tumeona katika taskini, hii shikeli ya inkisi inabeba herufi B na inabeba herufi swadi. Sawa eh? Sasa sisi tunataka kupiga nini? Kupiga kafara. Sawa? Sasa tukitaka kupiga kafara kwa kanuni ya Wayunani wanatuambia hivi, sawa? Si kila herufi kule tumeona kwamba tunaweza tukatumia hizi herufi kule kwa Waarabu, sawa? Lakini hawa Wagiriki wao wanasema hapana, si kila herufi kwamba inaweza ikafanya nini, inaweza ikafanya kazi. Si tumeona vizuri? Bali wakati mwingine kubadili maneno ni bora kuliko kubadili nia. Kwa hiyo nia yetu sisi hatuibadilishi, tunataka kufanya wepesi ile ndoa iweze kufanya nini, kutimia. Kwa hiyo nia haibadiliki, ndio hiyo hiyo, ila maneno, kwa maana kwamba maneno ni haya hapa, ni hizi herufi mbili, sawa eh? Maneno ni hizi herufi mbili, sawa. Sasa kama maneno ni haya herufi mbili, kwamba ni bora kuzibadilisha kwa sababu si kila herufi inafaa kufanya kila jambo. Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia hapa, hili ndio tatizo, sawa? Na hili tatizo tayari ni la udongo. Hapa kuna herufi za nini? Za udongo. Na udongo katika zile nguvu za kitabia ni daraja la mwisho, na hapa mambo huenda taratibu, sio vizuri, hayaendi kwa haraka. Sasa kumbe sasa tunatakiwa tubadilishe. Tunabadilisha vipi? Tutakavyobadilisha tutafanya kama ifuatavyo. Tunakuja katika jedwali letu la herufi, sawa, ambalo limepangwa kwa mfumo wa nguvu za nini? Za kitabia. Hizi tumeshapata ni herufi za nini? Za udongo. Tuna bei hapa tuna bei ni herufi za nini? Za kwa kanuni hii hapa. Sorry. Kwa kanuni hii hizi ni herufi za nini? Ni herufi za nini? Za upepo. Sawa? Hizi ni herufi za upepo. Kwa maana be hii hapa, swadi hii hapa kwa kanuni hii. Sawa? Sasa kama ni upepo na tumeshapata kwamba si kila herufi inatumika kwa kila haja, sawa? Na tunataka tupige kafara ile ambalo ni tatizo, sawa eh? Kwa hiyo tunakuja kuingiza katika hili jedwali letu la herufi kwa mfumo wa nguvu za kitabia. Sisi tuende vizuri eh? Sasa tutabadilishaje? Na hizi ni herufi za upepo kwa kanuni hii. B na swadi ni herufi za upepo kwa kanuni hii ya Wagiriki. Sawa eh? Na tumeshasema nia inabakia vile vile, ni kusahihisha ile ndoa ili iweze kufanyika kwa haraka. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi tunakuja kwa nguvu za kitabia. Sawa? Hapa tuna B, hapa tuna swadi. Sawa? Tuna B alafu hapa tuna swadi. Sasa tukimwangalia B hapa ipo kwenye herufi za nini? Za upepo. Na huu upepo katika daraja la nguvu ni daraja la pili. Kwa hiyo nguvu kubwa zaidi ipo kwenye nini? Kwenye moto. Na hili jambo sisi tunataka hapa mwanzo pasiwe na uzito, liende haraka. Kwa hiyo tutakachokifanya tunakuja katika nguvu ya nini? Ya kitabia. Kwa hiyo tunahama, tunaangalia katika daraja. B anatazamana na nani katika nguvu za kitabia? Kwa maana kwamba tunarudi huku. Sawa? Tunachukua huyu B anatazamana na alifu. Kwa hiyo hapa tutaandika alifu. Sawa? Halafu tunakuja tunamwangalia swadi. Swadi ni herufi ya upepo, lakini kinguvu ni nguvu ya polepole. Sasa tunataka hili jambo liende kwa kwanza ili kikwazo kiondoke, lakini pia lifanyike kwa haraka.
Tunaangalia katika nguvu ya tabia, huyu swadi anatazamana na nani kutafuta zile nguvu, tunakwenda huku, sawa eh? Tunamchukua hapa. Kwa hiyo huyu swadi anatazamana na fe hapa, si ndio wako kwenye daraja moja, sawa eh? Ndio maana ya hizi namba hizi, sawa. Kwa hiyo tutachukua nini? Tutachukua fe, tutaweka hapa mbele ya nini? Mbele ya swadi. Baada ya kumaliza hivyo, huyu swadi hapa atakufa, atakuwa hana kazi. Be hapa atakufa, atakuwa hana kazi. Herufi tutakazobaki nazo tutabaki ni alifu na fe. Kwa hizi herufi mbili ndio tutaenda kuzipiga nini? Kuzipiga kafara. Au hizi herufi mbili ndio tutazitengenezea wafku, au hizi herufi mbili ndio tutazitengenezea tolasimu, au hizi herufi mbili ndio tutakazo ziandika kwenye nini? Kwenye nazi na mambo mengine ya kafara mengi, njia tofauti tofauti. Sawa eh? Hapa tunaangalia tu kwanza somo linavyotufundisha. Sawa. Kwa nini tumefanya hivi? Kwa sababu anasema hivi, si kila herufi inafaa kwa kila haja. Sawa? Sasa kwa nini sasa haifai kwa kila haja? Na sisi hapa tumeona kwamba kwenye hizi ni herufi za upepo kwa mujibu wa Wagiriki, na hapo kwenye upepo pana kuna uzito. Sasa tunataka kulifanya hili jambo liende kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi na kwa nguvu kubwa. Ndio akasema kubadili maneno wakati mwingine ni muhimu zaidi kuliko kubadili nia. Kwa hiyo sisi tumebadili maneno kwa maana ya nini? Ya herufi. Sawa eh? Nitakuja na kwa maana nyingine hii ya maneno kiujumla naizungumza hapa, lakini tubaki kwanza hapa. Sawa eh? Kwa hiyo kubadili maneno wakati mwingine ni muhimu kuliko kubadili nia. Kwa hiyo sisi kwanza tunabadilisha maneno ama herufi zile zilizopatikana katika tatizo. Tumezileta humu, tumeona jinsi tulivyofanya, tulivyozibadilisha. Lakini nia yetu itabaki pale pale kwamba ni kufanya hii ndoa iweze kufanikiwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo katika kubadilisha maneno ndio tumebadilisha katika uzani wa nguvu vile vile za kitabia. Sawa, tumepata ni herufi ya alifu na fe. Au kwa tafsiri nyingine maana yake tunaangalia herufi hii ya tabia tunaenda kuiuanisha na herufi ya tabia ambayo vinavyokubaliana. Moto na upepo vinakubaliana, maji na udongo vinakubaliana, lakini moto na maji ni maadui na upepo na udongo ni maadui kwa lugha nyingine. Lakini kwa sababu hatupo huko, tupo kwenye maana ya nguvu, tunatumia neno nguvu. Sawa eh? Haya. Kwa hiyo hapa nafikiri tumeona. Sasa tukija pale nilipoambieni kwamba kubadili maneno ni bora kuliko ni kubadili nia, tunakuja katika maana ya ibara nzima nzima. Kwa mfano ndio tukasema Allahumma inni as'aluka an tajlibu Zaid ibn Umara bimahabbatan shadidan ila Maryam binti Zainab. Sawa? Mfano hii ni sentensi. Sasa hii sentensi humu kuna herufi nyingi. Sawa, humu kuna herufi nyingi. Kwa hiyo utakachokifanya utaandika herufi moja moja katika hayo maelezo niliyoyazungumza. Halafu kisha utarudi katika kila herufi na nini na nini na herufi ambayo inayopeana naye nini nguvu. Sawa eh? Sisi tunataka kubadilisha maneno lakini njia na nia ibakie ni ile ile. Sisi tumeelewa vizuri. Kwa mfano nakuja labda Allahumma, sawa? Allahumma, tuchukue tu tuanzie tu hapa hapa, unaandika ile sentensi nzima. Tunaangalia hii ya kwanza hapa ni herufi ya nini? Ya moto. Sawa eh? Tunaangalia katika mpangilio wa nguvu za kitabia herufi ya moto ni nguvu ya ngapi? Ndio nguvu ya kwanza. Kwa hiyo hii alifu itabaki hapa hapa. Sawa? Tunakuja kuangalia lamu. Sawa? Tukiangalia lamu ipo kwenye daraja la nini? La tano la udongo. Sawa? Sasa sisi tunataka kubadili maneno kutoka huku kwenye huu uzito kwenda kwenye huu udhaifu kwenda kwenye nguvu. Sawa? Kwa hiyo tunakuja tunaangalia katika ule makubaliano ya kitabia ni herufi gani inayokubaliana na huyu bwana kinguvu ya daraja la tano. Tunarudi hapa kwenye nini? Tunarudi hapa kwenye maji hapa. Kwa hiyo hapa kwenye lamu tutachukua kafu. Tunakuja tena hapa kwenye Allahumma. Hii ni lamu tena.
Sawa, hii ni lam tena. Kwa hiyo hapa tutarudi hapa kwenye maji, tutachukua tena nini? Kafu. Sawa, turudi hapa kwenye he. He tunakuta ni daraja la sita. Sawa, kinguvu, ambapo ni kwenye nini? Ni kwenye moto. Na kwa sababu moto ndio daraja la kwanza, hatubadili chochote. Kwa hiyo hii he itakuja hapa. Tunakuja mim. Mim ni daraja la ngapi? La nne kwenye moto. Sawa eh? Na kwa sababu moto ndiyo nguvu ya kwanza iliyo kubwa zaidi kuliko nguvu za tabia zingine zozote. Sawa? Manake hii mim pia itabaki hapa hapa. Ndio maana akakwambia wakati mwingine kubadilisha maneno ni bora zaidi kuliko kubadilisha nini? Kuliko kubadilisha nia. Kwa sababu si kila herufi kwamba itafanya kila nini? Kila jambo. Kwa hiyo hapa nimekuja kuonyesheni namna nyingine. Sawa? Tunaendelea. Tunaendelea. Sasa anasema hivi, muwe makini tu kunisikiliza mashehe, msioni kama nawachanganya, sikuchanganyeni. Kila hatua tunakwenda tunaisoma ina maana yake na ina namna yake ya kufanya kazi. Kwa wewe ni kunisikiliza tu kwa makini kile ninachoeleza na kwa ule mfano ninaokuwa nikiutoa na kuweza kuumaki vizuri. Sawa eh? Haya. Sasa nasema hivi, uhusiano wake na mapenzi. Uhusiano wake na mapenzi vipi? Kwa maana ya nini? Ya hizi herufi na hizi nini? Na hizi tabia. Sawa eh? Uhusiano wake na mapenzi, hizi herufi na hizi tabia. Anasema kwa mizani ya Wayunani, sawa eh? Kwa maana nadharia yao hawa mabwana, sawa? Moto huleta ugomvi, shinikizo. Sawa eh? Ndio maana nikawaambia muwe makini kunisikiliza. Hapa kuna kitu unaona kinakuja vice versa. Anasema moto huleta ugomvi na shinikizo. Sawa eh? Lakini baridi huleta mapenzi, huruma na ukaribu. Kwa hiyo mapenzi yanahitaji upole, si kulazimisha. Maneno yanahitaji ulaini, si ukali. Sawa eh? Muhtasari mfupi. Jedwali hili lina maana lina, lina eh, jedwali hili linaangalia nguvu za tabia. Tabia nne ndizo msingi wa kila kitu. Mapenzi baridi, mapenzi baridi jumlisha unyevunyevu. Sawa eh? Riziki moto jumlisha unyevunyevu. Sawa eh? Subira baridi jumlisha ukavu. Sasa tunarudi hapa, uhusiano wake na nini? Na mapenzi. Sawa eh? Kwa mizani ya Wayunani, moto huleta ugomvi na shinikizo. Baridi huleta mapenzi, huruma na ukali. Sasa hapa kwenye moto ilitakiwa liwe neno joto. Sawa eh? Hasa hapo kwenye baridi pabaki hivyo hivyo baridi. Sawa eh? Sasa anaposema joto ana maana ya nini? Ana maana ya moto na ana maana ya nini? Ya upepo, hapo kwenye joto. Na anaposema baridi ana maana ya maji na udongo. Sawa? Kwa hiyo sasa tukija kunyoosha vizuri hapa, kwa maana kwamba kwenye joto, kwa maana kwenye moto, sawa, huleta ugomvi na nini na shinikizo. Sawa eh? Lakini kwenye baridi, kwa maana ya maji na udongo, huleta mapenzi, huruma na ukaribu. Akasema kwa hiyo mapenzi yanahitaji upole, si kulazimisha. Maneno yanahitaji ulaini, si ukali. Na kurudisheni katika taskini yetu, taskini ya alhuruf, katika taskini ya alhuruf, katika taskini yetu alhuruf, sawa eh? Tuliona kwamba nyumba ya saba iliingia shikeli ya inkisi, lakini nyumba ya tisa ambayo ni tatu ya saba iliingia shikeli ya kabidhun dakhila, na tukasema kwamba tatizo hapa Lipo kwenye nini? Kwenye shikeli ya inkisi. Na shikeli ya inkisi katika ile taskini tulipata kwamba herufi zake ni be na swadi. Sawa eh? Sasa tunataka kupiga kafara kama jinsi ambavyo tulivyokwisha kuzungumza. Sawa eh? Lakini hizi herufi tukirudi katika jedwali hili la Wagiriki tunakuta hizi ni herufi za nini? Ni herufi za nini? Ni herufi za upepo. Sawa eh? Ni herufi za upepo. Sawa eh? Na hapa anatuambia kwamba kwenye joto, kwa maana moto na upepo, sawa, huleta ugomvi, shinikizo. Sawa eh? Lakini kwenye ubaridi huleta mapenzi na huruma na ukaribu na kadhalika. Sawa eh? Kwa maana hiyo hapa hatuwezi kupigia kafara hapa kwenye nini? Kwenye upepo. Kwa sababu hapa tukisema tupige kafara hapa, badala ya hivi vikwazo kuondoka, hivi vikwazo vitafanyaje? Vitaongezeka. Badala ya kuondoa tatizo, tutaenda kuzidisha tatizo. Kwa hiyo tunatakiwa tupige kafara kwa kufuata mizani ya nini? Ya nguvu za kitabia kwa mujibu wa Wagiriki. Hizi ni herufi za nini? Za upepo. Na kwenye upepo kuna shida. Kwa hiyo na tunaangalia dhamira yetu sisi ni masuala ya mapenzi, ni masuala ya ndoa, kufanikisha ile ndoa. Sawa? Kwa hiyo tunarudi vile vile ile kanuni ya kwanza kwamba wakati mwingine kubadilisha maneno ni bora zaidi kulikoni kubadilisha nia, kwa sababu si kila herufi kwamba itafanya kila jambo. Sawa eh? Sasa tunakuja hapa, tuna be, hapa tuna swadi, si ndio eh? Tuna be na tuna swadi, lakini hizi ni herufi za nini? Za upepo. Na hapa kwenye upepo hakuna nini? Hakuna uwezekano wa hili jambo kuweza kufanikiwa, jambo la nini? La ndoa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tunatakiwa tutafute herufi za nini? Za maji, sawa eh? Au za nini? Za udongo. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tutaangalia katika uzani ule ule, hapa ni bei iko hapa. Huu ni nini? Huu ni upepo katika nguvu ya saba, sawa eh? Kwa maana daraja la saba, daraja la saba, sawa, kwenye upepo. Sasa kama hapa ni kwenye upepo na sisi shida yetu ni mapenzi, na hapa hakuna mapenzi, tunataka tutafute maji au nini au udongo. Kwa ukaribu ulioko hapa tunatumia nini? Tunatumia maji. Kwa hiyo tunatoka hapa kwenye huu upepo tunatafuta maji. Kwa hiyo B katika daraja ana yuko daraja moja na nani? Na jim, ambayo jim ni herufi ya nini? Ya maji. Kwa hiyo hapa tutaandika jim. Sawa eh? Lakini pia tunakuja kwenye swadi. Swadi naye ni upepo katika daraja la tatu la upepo, sawa? Lakini huyu swadi hapa ni upepo ambaye hawezi kutufanyia nini? Mapenzi. Kwa hiyo tunataka tutafute herufi ambayo yenye tabia ambayo yenye kufanya nini? Mapenzi. Na tumepata kwamba ni maji au udongo. Kwa hiyo tuko karibu hapa, tunakuja kuchukua tabia nini? Ya maji. Tungeweza kutumia nini? Tungeweza kutumia udongo. Na hapa tungeweza kutumia udongo, lakini udongo litachelewa hili jambo. Sijui maana vizuri. Ndio maana tunarudi hapa kwenye nini? Kwenye maji. Kwa hiyo hapa mbele ya swadi kuna nini? Kuna kafu. Sawa? Kwa hiyo ni vile vile swadi hapa anakufa, be hapa anakufa. Sawa? Tunaondoka na jimu, tunaondoka na kafu. Hizi herufi mbili ndio tutazifanyia nini? Tutazifanyia kafara kama tulivyokwisha kusema. Sisi tumeona vizuri, kwa sababu hapa ndio kwenye dhamira yetu, ndio kwenye kuleta mapenzi. Sisi tumeona vizuri eh? Lakini ile ya kwanza tulisema tulivyobadilisha ilikuwa ni alifu na nini? Na fe. Lakini hapa kwenye alifu na fe kulikuwa ni nguvu. Sawa? Lakini hapa ni kwenye nini? Hapa kwenye jimu na kafu ni kwenye kufanya nini? Ni kwenye kuleta nini? Yale mapenzi. Hapa kwenye moto kule awali tuliona kwamba tunafanya nini? Mapenzi yanawezekana, sawa? Kwa maana ya kinguvu, ya kitabia. Lakini hapa tunaona kwamba huku hapafanyi hilo jambo, tunafanya huku. Kwa hizi zote njia mbili hizi ni njia na unaweza ukazitumia, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu jambo likaenda vizuri. Sisi tunachokisoma hapa tunasoma mapito tofauti tofauti. Sasa unaweza ukaniuliza swali, kwa nini huku anasema hivi, kwa nini huku anasema hivi? Naam, zote ni njia zinafanya kazi na ni kanuni. Sasa swali, je, ipi ya ukweli kati ya hizi?
Zote ni za ukweli, isipokuwa atajriba khairul burhan, kwa maana ya kwamba katika wewe kufanya kwako kazi ndiko kutakukuletea uhalisia kwamba kati ya hapa kwenye alifu na fe na hapa kwenye jimu na kafu ni wapi kunaleta matokeo kwa haraka, yaani kuja ku prove wrong haya maelezo ambayo anayotueleza katika kitabu. Kuna mwingine katika hizi njia mbili hizi hizi akitumia alifu na fe kwa kanuni tuliyosoma, majibu yanachelewa, pamoja na kwamba maelezo kwenye kitabu yamesema kwamba jambo litafanya litafanikiwa, lakini akitumia huku jambo linakwenda haraka, na mwingine akitumia hapa jambo linafanya linachelewa, ila akitumia hapa jambo linakwenda haraka na linafanikiwa. Sasa sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hapa pia kunakuja kitu kwamba itategemea na wewe mfanyaji wa hii kazi, kwa maana ya wewe mwalimu, nguvu yako ya kiroho ipo wapi? Sijui tunaona vizuri, lakini bii yake pia itategemeana yule mwenye lile tatizo, naye pia uwiano wake yeye wa kiroho na hizi sehemu mbili uko wapi? Siku moja tuliwahi kusoma na nyie tukasema hivi, ni kwa nini katika serikali zetu hizi na katika hospitali zetu hizi za government kwa nini wale madaktari wao unakuta daktari anasoma miaka 5 anasomea udaktari, miaka 10 anasomea udaktari? Kwa maana kwamba kwa lugha nyingine, ili kumtibu mtu sawa, kwa maana ya kielimu unapaswa uzame, uyaelewe mambo mengi tofauti tofauti. Sasa sisi huku kwenye haya mambo yetu ya dua ama mambo yetu ya mitishamba, hasa sisi vijana wa sasa hivi, kukaa kwa mtu miaka 6 7, unaona unachelewa, lakini huchelewi. Pamoja na kwamba tunakubaliana pia baadhi pia ya walimu zetu ambao wanataka kutulea, wengine wana roho mbaya, hawatupi na kadhalika, ni kututumikisha tu, mwisho wa siku wanatuacha solemba. Ni kweli, lakini maana yangu mimi ilikuwa inaonyesha kwamba, na nikakupeni mfano wa hospitali za kiserikali kwamba wale madaktari na sisi ni sawasawa, ni kitu hichi kimoja, utofauti ni njia wanazozitumia wao na sisi. Lakini nikawa namaanisha kwamba kwa maana ya kusoma unatakiwa utumie muda mwingi kuvisoma vitu uweze kuvielewa, kila kimoja ukielewe kwa namna yake. Basi yangu ni hayo, mashika zangu, nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri. Sasa tunaendelea, tunafanyaje? Tunaendelea hapa, inabidi tufute hapa pote, hapa pote tunafuta, tunaondoa.